Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Kajala Masanja bwana.
Mama Paula.
Bwana Kajala Masanja baada ya kuachana na Harmonize amerudi usafini mazima.
Mm.
Ah, hapana.
Mm.
Hapa najikosoa mwenyewe, ni penzi la nani, penzi la mtoto wake.
La Rayvanny. Lipo usafini kwa lazima kidogo.
Kwa mama mkwe lazima awe mwanafamilia.
Mm. Sio kwamba anasimama tu na haki. Mimi nahisi kama vile amesimama tu na haki, anasimama kutetea haki kwa sababu kuna watu ambao wanampinga Diamond kwamba hawatampigia kura, astahili kuchukua, lakini kuna watu wamesimama naye Diamond wanasema kwamba jamani, kijana anastahili.
Astahili
Tumeona kina Mange Kimambi.
Kwa unadhani Kajala kuja mpaka kufunguka maujumbe marefu ni kwa sababu ya haki?
Ya, na itakuwa anatetea haki ya, yani haki. Unajua tumeona Mange Kimambi ambaye anasema kwamba yeye ni hater wa Diamond, lakini kamtetea Mwamba, Mwamba anastahili kuchukua. Diva pia ameweza kutetea kwamba mshikaji anastahili kuchukua. Kwa hiyo nahisi wakina Wema Sepetu pia tumemuona pia naye anasema kwamba Mwamba atakuwa akaichukue hiyo tuzo ailete nyumbani. Kwa hiyo na yeye pia ameweza kuungana labda na watu ambao kwa sababu wamepita pita nao kwenye mtandao wa kijamii, watu wanamcriticize Diamond kwamba hafai kuchukua kwa sababu kila mtu ambaye kwa sababu zake binafsi, kila mtu ana za kwake, wengine kwamba akichukua atatunyanyasa sisi timu Konde Gang, si timu pinzani tutanyanyasika. Wengine kwamba chama chake ni cha Mapinduzi, kwa hiyo siwezi kumpigia, sisi ni labda ni vyama vingine pinzani. Kwa kila mtu ana sababu yake ya msingi. Lakini hawa hapa wakina Kajala wanakuja kuungana na wale watu kwamba Diamond atakuwa alete tuzo aiheshimishe Tanzania kwa sababu ni Mtanzania pekee anayewakilisha kule.
Wewe uone uchembechembe wa nani?
Na mimi amesema kama Mtanzania kutetea haki.
Uone uchembechembe wa mama mkwe?
Hamna, mimi siuoni. Mimi nasimama na kwamba yeye kasimama kumtetea kijana wa Kitanzania alete tuzo Tanzania kwa sababu anaoshindana nao ni wa mataifa mengine. Kwa kama Mtanzania
Hauoni kuna kumkomoa Harmonize kwa ndani?
Harmonize hayumo kwenye tuzo, kwa hiyo anasimama na Mtanzania mwenzake kuleta tuzo Tanzania.
Bwana Kajala bwana pia na yeye ameweza kumposti Diamond kwenye lile cover la BET Award. Alafu nakuja na kuandika ujumbe hapa kwenye akaunti yake Instagram. Wacha tuwasomee hapa kwa haraka haraka. Amesema kwamba naungana na Irene katika hili. Uzalendo kwanza jamani. Hii ni hatua kubwa sana. Irene Paul manake, au sio?
Yeah.
Ya Irene Paul yeye tunafahamu huyo ni mwigizaji.
Okay.
So aliweza kuandika ujumbe wake mrefu kweli kweli kwamba bwana wanaosema kwamba Diamond hastahili kupata ile tuzo, Diamond sijui ni nini kwa mabifu yao binafsi wanafanya sio poa.
Yeah. Okay.
Kajala bwana ndio maana akasema naungana na Irene katika hili, uzalendo kwanza jamani.
Yeah. Ndio unatakiwa
Hii ni hatua kwamba hii ni hatua kubwa sana.
sana. Okay. Kwa maanake lazima tukubali, kubali kataa, hiyo ni hatua kubwa kwa Mwamba, kwa hiyo inabidi aungane naye kwamba mshikaji inabidi akilete kitu nyumbani.
Kweli. Sasa huyu hapa akaja akasema mmelipwa kushawishi umma, uzalendo unawashinda kwenye kwamba uzalendo unawashinda kwenye Simba na Yanga, huku mtawezea wapi?
Kwamba mmelipwa pesa.
Kwamba mmelipwa pesa kushawishi umma uzalendo unawashinda kwenye Simba na Yanga, huku mtawezea wapi?
Wana mambo. Kwa sababu toka asubuhi ukianza kuangalia, tumekutana na Mange Kimambi kamuelezea Mwamba, alafu tumekuja kukutana na Diva, mara Wema Sepetu, hatujakaa vizuri tena Kajala mwenyewe. Sasa vipi leo mbona mshikaji kama vile kapata nanili, hawajalipwa, ni mapenzi walionayo kwenda kwa Diamond.
Kwa hiyo unaungana na watu kusema wamelipwa?
Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba wana mahaba mazito kwenda kwa Diamond Platnumz.
Alafu naye kwa sababu naye aga najuaga we ni hater, labda kama unaungana na watu ambao Diamond amelipa watu.
Hapana, mimi sina, hajalipa, mimi sina timu na mimi timu yangu nadhani wasanii wangu walishagacha muziki walio wengi, wakina PNC, sina wapata wasanii wangu hao wasanii wa kitambo sana, au wakina Juma Nature ndo wasanii wetu, wakina Feruzi ndo wasanii wetu, lakini hao wengine kizazi vipya sisi hatusikilizagi.
Juma Nature.
Huwa tunapenda kupiga nao story mle.
Kwa hiyo wewe unasema wamelipwa?
Hapana, hawajalipwa, ila wameamua tu leo kuonyesha. Afu asilimia kubwa ni madada, yani Mange, Wema.
Huyu hapa anasema kwamba umeona wanafiki sana hasa huyu demu. Kwa sababu kwamba wametumwa, tumechoka katika hii nchi. Anasema si muhame tu jamani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wanababaika na uchawa. Huyu mwingine anasema kwamba kulipwa kwa ajili ya nchi so lazima kuvoti bwana. Lo, kwa sababu kwamba jamani eti wamelipwa, kwa sababu kwamba hawezi kuwalipa.
Huyu mwingine anasema kwamba wakumbushe wanajisahaulisha tu, walishindwa uzalendo kwenye Simba na Yanga, wataweza kwa Simba? Kwa sababu kwamba mpigie Harmonize kura ya BET Award huku hapa kuhusu Kajala.
Kwa hiyo atoke kwa Mondi. Sasa katokeje sasa wakati kwani angekuwa kwa Harmonize maana yake tusingeona hiki kitu hiki eh? Angekuwa kwa Harmonize asingeweza hata kupost hata kidogo.
Angekuwa kwa Mondi asingeweza. Asingeweza.
Tunaona hata angekuwa na kandia kwamba asipate tu huyu. Eh?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba tumewahesabu ambao hampigi kura kwa Mondi mpo 50 tu humu Insta. Anasema kati ya watu milioni 25 ambao wako Tanzania. Mnachekesha sana ise. Niwaambie tunatoa milioni kwamba niwaambie tu tunatoa milioni kwamba tunatoa 50 kwenye milioni 25. Alafu tunaobaki wote ni kura kama zote. Wameingia sawa kwamba wi alo hawana chochote hao. Kwa sababu kwamba Diamond ana hera sana. Yaani mtu yoyote akimpromote kwenye kitu anakuwa amelipwa. Ndio maana hata analalamika kwa nini Forbes hawajui utajiri wake. Wa mgugu kwanza, maana analipa kila mtu huko Tanzania akishamwongelea tu vizuri na kumtukana Harmonize.
Kwamba analipa vizuri. Ndio maana analalamika Forbes kwa nini hawanitaji? Kwa sababu mimi kila mtu ananiongelea vizuri anakula pesa.
Anakula gari.
Akizidisha sifa sana ndinga. Sasa anaacha kutembea kwa miguu anakuwa anatembea amekaa.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba tulia wewe. Sasa kwamba tulia wewe mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa Simba na Yanga zote si ni timu za Tanzania. Ka we vipi bwana? Kwa sababu kwamba unadhani WCB ni wajinga kama Konde Gang? Anasema kundi la wavuta bangi. Watu wanaomchukia Mondi ni wachache mno na wanaompenda ni wengi mno. Tunasapoti kazi zake, ndio maana hajawahi kushuka kimziki. Hizo porojo za Mwijaku na H Baba ni kelele tu kwa WCB.
Wasafi wameamua kazi.
Mwingine anasema kwamba hata 50 hawafiki. Mondi anapendwa kwa kazi zake, anafanya mziki mzuri na anajituma, ndio maana anazidi kutoboa kimataifa. Kwa sababu kwamba yani mwenyewe hata haombi kura, ila nyie sasa mnavyoteseka du balaa, acheni shobo bwana za kijinga. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ningemvotia ila roho yake ni mbaya ya ubaguzi wa watoto wake. Nasibu Junior ni fotokopi yake, lakini hakuna sapoti anampea kama mwanaye, hata picha zake kadiriti. Who does to his own kid. Anasema jamani, na ngoja ashindwe ili niweze kusherehekea. Anasema Mungu halali, roho mbaya kama wewe huwezi kufaulu katika mtihani.
Diamond ana changamoto. Kwa maana yake asi vile ya mtoto kutopewa matumizi imeshaonekana ni kweli, na watu wanaweza kuonyesha sema kucha kwamba ningempigia kula, lakini kwa sababu anamtesa mtoto NJ halambi.
Weka komenti yako hapo chini, sitapitana na tukutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.